Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Sawa, mimi nakumbuka mara ya mwisho Young Africa kutana na Azam niliongea na Fumau mshairi na kuna jisongi moja aliniambia kuhusiana na Fist. Oh my God, kuhusiana na Aziz Ki. Nishamkumbuka Fiston Mayele, maana kumbuka naye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji alioandika bao moja kambani dhidi ya Azam FC. Leo tena Aziz Ki anarudisha bashasha kubwa kwa wananchi Young Africa. Fumau, kuna lolote kitu lile kwanza kabla hatujazungumza kuhusiana na Aziz Ki?
Mimi niseme tu tumecheza mpira mkongoto, Azamu tumemkanda, sibajana sife itoto, Azamu wamesalenda. Wananchi tuna rosto, tumeipiga kandanda, walidhani imeisha, kumbe ilikuwa bado. Ni Aziz Ki Stefani anashinda na kutoa pasi, maestro mejishiani, ukipenda mwite Messi. Leo kaweka kambani, kapiga hati triki. Ni Aziz Ki Stefani, mweke mbali na watoto. Ni Aziz Ki jini ndo kawaua Azam, kawapandisha maruani. Wamepoteana uwanjani, Wanatafutana.
Wanatafutana.
Hey.
Walisema imeisha.
Huwezi kusema imeisha afu bado una Stephane Aziz Ki amekuonesha uwezo. Hat-trick ana goli 6 ngapi? Mimi sijui.
Sasa hivi ana goli kama 9 hivi. No, saba.
6, 7, 7, sijui 6, 7. Umeona uwezo. Walikuwa wanasema huyu ndo atakuwa mfungaji bora, anamtabiria mtu mapema kwa mechi mbili. Koma. Hiyo mwanzo na mwisho kusema hivyo. Aziz Stefani ameonyesha ubora wake.
Mtu yote aliyetabiriwa kwamba atakuwa mfungaji bora.
Makolo walishatabiri mchezaji wake.
John Baleke.
Sijui Juni, sijui nani.
Anaitwa nani?
Juni sijui. Mimi simjui.
Wewe kwani ile alivyokuwa anasema imeisha uliiona?
Ipi hiyo?
Walisema kwamba imeisha mara baada ya kutandikwa mabao mawili Young Africa mlipoa.
Hatuwezi kupoa bwana. Sisi tuna uwezo, tushafanya comeback. Azam tumemfanyia comeback mara ngapi? Hii sio comeback ya kwanza. Ameshafanya comeback Aziz Ki Stefani, sembuse huyu. Kaka, mimi naomba turudi.
Mimi nakumbuka kulikuwa na kidei lakini kigelegele leo anatembea na funguo.
Nasemaje? Sikiliza, nasemaje? Ili shairi nalirudia, nataka vibe. Kaka njoo huku tulete vibe. Kaka njoo tulete vibe. Sikiliza. Tumecheza mpira mkongoto, Azamu tumemkanda.
Hey!
Sibajana sife itoto, Azamu wamesalenda.
Hey!
Wananchi tuna rosto, tumeipiga kandanda.
Hey!
Walidhani imeisha, kumbe ilikuwa bado. Ni Aziz Ki Stefani anashinda na kutoa pasi. Maestro Magician, ukipenda mwite Messi. Ni Aziz Ki jini, ni Aziz Ki jini ndo kawaua Azamu. Maestro Magician ndo kaimaliza game. Tumeila popcorn na tumelamba ice cream na am. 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 Mambo kama hayo.
Wanamuita Aziz Ki, ukipenda umuite Messi. Huu Messi wake mnauonea wapi hasa katika michuano ya kimataifa?
Insha Allah atatupeleka mbali. Aziz Ki ana dogo, umemwona msimu ndio ulikuwa msimu wake, na mimi niliwaambia mashabiki wenzangu na wanayanga wenzangu kwamba Stephane Aziz Ki huu ndio utakuwa msimu wake bora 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 kabisa, na tushaanza kuona. Insha Allah tutaona mazuri mengi zaidi.
Sawa, Fumau, hebu tuzungumzie huu mchezo wa leo. Bado mna safari bado ndefu zaidi, lakini mmerudi pale mkiwa na pointi 15 huku na idadi ya magoli 16 sasa hivi. Mtani wenu ndio alikuwa juu pale. Salamu ni zipi kwake?
Mimi nimwambie mtani wetu ni papai, papai lililoiva. Huwa papai lililoiva likikaa juu unaweza kulisema lina stamina. Ukiligusa tu mbende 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 limedondoka. Kwa hiyo mimi namwambia tu, namwombea kwanza mabaya, lolote baya limkute kule Cairo kesho, tuseme insha Allah.
Inshallah.
Afunge kuanzia goli 3, 4, 5 wa 7 hata wa 6 tunakuendelea. Kwa hiyo kesho wapigwe na magoli. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wamekutana na moto na sisi tumewapelekea Azam. Tunamsubiri anayekuja sasa hivi.
Kuna baadhi ya salamu nilizipata kutoka kwa mashabiki wa Simba, wamesema kwamba Yanga asijitangaze kwamba yeye ni bingwa wa ligi wakati mimi sijacheza. Bado
Kaka, dada yangu walishamtangaza nani Jean Baleke atakuwa mfungaji bora, leo anaongeza magoli nani? Ni basi tu akili za umbumbumbu, mtu anaona media analopoka lopoka. Wananchi ndio wenye jambo letu. Tumewacha kwa muda mfupi waongoze pale, wamalize. Oya, mimi nina raha kurudia shairi kusema ukweli. Nirudie shairi nisirudie?
Let's go.
Tumecheza mpira.
Mkongoto Azamu tumewakanda. Sibajana sife itoto Azamu amesalenda. Wananchi tuna rosto tumeipiga kandanda.
Mashallah, mashallah.
Walidhani imeisha kumbe ilikuwa bado.
Mpaka usiku.
Ni Aziz Ki Stefani anashinda na kutoa pasi.
Usiku wa manane.
Maestro Magician ukipenda mwite Messi.
Mpaka usiku.
Ni Azizi Ki jini ndo kaimaliza gemu.
Mtwaire, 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 mtwaire.
Usiku wa manane.
Maestro Magician kawapagawisha Azamu.
Mpaka usiku, usiku.
Tumezila popcorn tukalamba ice cream.
Mpaka usiku. Usiku wa manane.
Tutafunga Azamu mpaka
tunashangilia kuanzia sasa hivi. Asubuhi, mchana mpaka usiku. Mpaka usiku. Usiku wa manane.
Kwa dakika chache tumzungumzie Feisal Salum. Kwa mara ya pili mnakutana naye tukiachana na kule katika michuano ya Ngao ya Jamii Mkwakwani Tanga. Sasa hivi ni mara ya pili. Feisal mnamuonaje toka waache?
Uwezo ukamvunjia heshima mtu mzima. Mwenyezi Mungu amemstiri siku zote mtu mzima aliyekuzidi. Mtoto kajaribu kuleta maruani yake tukamtuliza, tukamwambia mtoto una adabu ni. Ndio maana siku zote nasema kuna Zanzibar Finest na kuna Zanzibar Finest. Ibrahim Bacca Zanzibar Finest, Mudathir Yahya Zanzibar Finest, Feisal Salum Zanzibar Finest. Tuelewane.
Zanzibar Finest kivipi wakati Zanzibar Finest mlimpa mwenyewe?
Nilimpa mimi?
Mlimpa?
Nilimpa mimi? Mimi. Labda watangazaji.
Yule sio kwamba tulimpa. Yeye alikuja na kipaji chake, sisi ndio tukamwongezea kipaji chetu. Alivyoondoka kaondoka kama alivyokuja, tulichompa kakiacha pale pale.
Kwa hiyo sasa hivi kwa Zanzibar Finest.
Zanzibar Finest.
Hiyo imeenda.
Baka, Mudathir Yahya ndo Zanzibar Finest.
Sawa basi miache nikushukuru.
Amin amin.
Hello.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.